Unahisi ya kwamba kama taifa Tanzania kuna mahali nchi ina maumivu?
Kwa sasa huwezi ukasema tukio ambayo yameondoka na maisha ya Watanzania wenzetu. Tumetoka kwenye kipindi ambacho vurugu zilizosababishwa zimeleta hasara ya miundombinu, zimeleta hasara ya biashara za watu, zimetuletea watu ambao wanatushambulia, wanatuchafua huko kimataifa, wanaweza wakaleta athari kwenye maeneo yetu ya kiuchumi na nini. Kwa hiyo yako mambo ambayo ni lazima pia tuwe concerned kwamba yanaweza pia yasiwe katika upande wetu.
Tukiri mazuri.
Na mimi ni waombe wa Tanzania, naomba kuchukua nafasi hii ni waombe wa Tanzania, Watanzania tuwe makini. Nchi yetu yametokea haya yaliyotokea, ziko sababu na sio muda sababu tutazijua, lakini nataka niwaambie Watanzania, tutakaoijenga Tanzania ni sisi wenyewe Tanzania, na tutakaoibomoa Tanzania ni sisi wenyewe wa Tanzania. Mimi ushauri wangu kwa Watanzania nikiwa msemaji mkuu wa serikali, Watanzania tuitetee nchi yetu kwa gharama yoyote. Watanzania tunasue mitego ya kutuingiza kwenye shida. Waliokuwa wanafanya kampeni za haya matukio yaliyotokea walichukua kigezo kimoja cha haki. Haki, haki, haki. Ukiangalia sasa hivi hawazungumzi tena haki. Sasa hivi wanazungumza watalii wasiende Tanzania, wawekezaji waache kwenda Tanzania, kampuni za uwekezaji zilizopo Tanzania ziondoke. Maana yake sasa wanakwenda kwenye malengo waliokuwa wanayataka. We can predict. Sio kwamba sisi, sio kwamba hatujui. We can predict. Tunajua what is happening. Mimi ninachotaka kuambia Watanzania, watch out. Tuwe macho. Iko mifano, yako maeneo ya kujifunza ambako walipita katika mitihani kama hii kwa sababu hawakung'amua tunakokwenda. Leo hii hizo nchi sitaki kuzitaja, ziko kwenye shida kubwa. Nchi yetu kwa sasa hivi ipo katika hatua kubwa za kimaendeleo ambazo zitaleta matokeo makubwa kwenye maisha ya watu. Tunakwenda, ngoja kwanza Odemba, usitake unayotaka wewe. Ngoja niwaambie na Watanzania ambayo wanastahili. Nchi yetu kwa sasa hivi inakwenda kwenye uchumi mkubwa wa gesi. Nchi yetu sasa hivi inakwenda kwenye uchumi mkubwa wa madini adimu, rare mineral elements. Nchi yetu sasa hivi inakwenda kwenye uchumi mkubwa utakaotokana na uwekezaji wetu kwenye bandari zetu. Bandari ya Dar es Salaam na bandari ya Bagamoyo ambayo tunaanza kuijenga. Uchumi wetu utakwenda kuchochewa kwa kiasi kikubwa na miradi yetu mikubwa, SGR ambayo sasa hivi inachanja mbuga na tayari tumeanza kujenga njia za kwenda mpaka nchi jirani. Nchi yetu inakwenda kwenye uchumi mkubwa utakaosaidiwa na nishati ya umeme. Haya mambo yanaleta neema na pia yanavutia maadui. Ni vizuri Watanzania wawe macho. Tusikubali kuchoma nchi yetu, kubomoa nchi yetu, hasa katika kipindi hiki ambapo tunaelekea kwenye neema kubwa na serikali iko tayari kutufikisha kwenye neema kubwa.
Umesema ya kwamba kwa namna moja ama nyingine kuna maumivu ndani ya taifa. Serikali imefanya jitihada gani ama inafanya jitihada gani, au serikali ina neno gani nzuri la kuponya maumivu yaliyotanda katika mioyo ya Watanzania?
Kwanza tunazungumza nao, tunazungumza na Watanzania. Umeona kumekuwa na hotuba nyingi za viongozi akiwemo Mheshimiwa Rais mwenyewe akizungumza maneno ya faraja, lakini pia viongozi pia mbalimbali wanafanya ziara kutembelea wananchi katika maeneo mbalimbali, kuwasikiliza, kuwapa pole wale ambao wamepata madhara ya kuharibikiwa biashara zao na wale ambao wamepoteza jamaa zao. Hiyo ni sehemu ya faraja, lakini muhimu zaidi ni kuhakikishia juu ya kutekeleza ama kufanya mambo ambayo yanajibu madai yao. Yale mambo ambayo wako Watanzania wanataka maji, wanataka barabara, wako Watanzania wanataka kazi, wanataka ajira. Kwa serikali inajielekeza kwenye kusikiliza kero za wananchi na kuzifanyia kazi, kuwatia moyo na kuambia juu ya mipango mbalimbali ambayo serikali inayo kwa ajili ya kuwahudumia.